Ongea kama muuzaji wa humu ndani, nauzia kwenye vizimba hivi. Hii kero haijaanza leo ya kufuruma maji machafu haya. Tumelalamika kwa muda mrefu kwamba kwani mmetuwekea chemba mbele ya nani reception kwa ajili ya vyakula, lakini hatusikilizwi. Haya maji yameanza kutoka toka jana, yanamwagika, yanafagiliwa na kuja kwenye vyakula. Wanatutendea haki? Linaongelewa kwamba tunatupa maganda ya ndizi, maganda ya machungwa, tukila tunaacha hapo hapo. Na hii kijani nini? Kwa kweli wanaharibu afya za sisi binadamu, hawatutendei haki. Tumefika mpaka tumeumia, sio leo tu.
Sisi wafanyabiashara tunachotaka kujua, mwezi wa tano makusanyo yalikuwa ni shingapi na bili ilitoka shingapi? Baada ya kulipa milioni 1.5 sisi wafanyabiashara, mkurugenzi alituongezea shingapi na baki ilibaki kiasi gani? Nadhani ndo hicho ninachotaka kuelewa.
Sisi kama uongozi tarehe 31 mwezi wa tano tumepeleka 1,500,000 na risiti hii hapa. Kwa hiyo mtu anayesema mkurugenzi hajatulipia, ametulipia, sio hapana. Kila mmoja asome kwamba hii imelipwa ni ya nini.
Alafu na ukizingatia miezi yote mkurugenzi si analipa? Eh? Sisi tunapeleka hela kidogo na zingine najazia mkurugenzi, hilo sinaeleweka.
Labda swala liko hivi, ni kitu gani kinachosababisha mzunguko soko hili kule kuwe na soko kuwe na watu na huku kusiwe na watu? Kitu gani kinasababisha? Karibu baba.
Kufananisha vyumba vya watu binafsi na jengo la serikali, na ndio maana unakuta hata shirika la nyumba huwezi kufananisha na zile vyumba vya watu wengine, bei ziko tofauti. Kwa hiyo mimi naona wafanyabiashara wako sahihi, alafu vile vile bado mwenendo wa hili soko bado unalegalega, sio mzuri. Ndio maana tulikuwa tunaomba zipungue hizo bei. Hilo tu. Wakati wanajenga hili soko, wale wa jiji walitakiwa wao wametoa taarifa kwamba mnajenga kwa muda, tukishamaliza mtarudi huku. Kwa hiyo watu kule wameenda wamejenga, wamewekeza kiasi kwamba population kule imekuwa kubwa. Ili soko limejengwa limemalizwa, watu wafanyabiashara wameingia wachache. Kwa hiyo hakuna mzunguko kibiashara, na ndio maana unakuta kule kuna population kubwa, huku population hamna. Wafanyabiashara wakubwa wa kinga nini wamemwaga mizigo kule ya kutosha, huku hamna. Sasa hili soko linajiendesha vipi? Na ndio maana unakuta hata sisi kwa kulegalega huko tunataka na sisi tupunguziwe kufuatana nini? Huku biashara hamna. Basi waue masoko mengine huko, wawaambie watu waje hapa. Ili soko litakuwa na mzunguko, alafu watu watalipa kodi kubwa.
Shida, changamoto tulionayo ni mzunguko mdogo wa biashara katika soko letu, kwa maana ya kuna vigezo ambavyo mkurugenzi ametutaka tumpelekee au tuwe navyo ili tuweze kupata mkataba, ikiwepo na risiti ya malipo ya kodi ya mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi wa saba ndio uende wakupe kwa maana mkataba, na vingine kama leseni na nini hivyo havina shida kwa sababu ni vitu vya kawaida. Sasa sisi kwa sababu ya mzunguko mdogo wa kibiashara katika soko letu, hicho kigezo cha kwamba kila mtu lazima awe ameshalipa madeni mpaka mwisho wa mwezi wa saba, na ukiangalia asilimia 90 ya wafanyabiashara au 80 ya wafanyabiashara humu ndani wana madeni ya muda mrefu. Kwa hiyo ikaona sio budi tukae kama uongozi. Pia tulikaa kama uongozi tukaandika barua kwa mkurugenzi ambayo ilikuwa tunaomba kwa maana ya kupunguziwa kodi ya soko ikiwa floor ya chini kutoka 150,000 iwe shilingi 50,000 80, lakini floor ya katikati kutoka shilingi 50,000 kuja shilingi 30,000, lakini floor ya juu kabisa ya mwisho ambayo ni ya tatu kutoka shilingi 30,000 kuja 20,000. Lengo ni nini? Ni kwamba wakishapunguza hizo kodi, manake hata wafanyabiashara wana uwezo wa kuafford kuweza kulipa nini kodi kwa wakati. Sasa na population ya soko ndani ya soko itaweza kaongezeka, itaongezeka kwa sababu wafanyabiashara wengi watavutika kuingia ndani ya soko. Na tuliomba katika hiyo barua kwamba muwe mnapandisha kodi kulingana na mzunguko wa hali halisi ya biashara au mzunguko wa biashara ndani ya soko. Kwa maana ya hatukatai kwamba jiji letu ni kwamba kodi ilianza juu, ilianza 500,000, 400,000, 300,000, lakini mpaka sasa hivi 150,000 tunaona bado haitoshelezi. Bora wangeanza chini kama ulivyo utaratibu wa masoko mengine, unaanza kodi chini, unapandisha kutokana na jinsi mzunguko wa biashara unavyokuwa mzuri. Ni hayo.
Na makamu mwenyekiti hayupo, watoe hayo maelezo ya kutosha ili kiwezekana watu hapa, watu wana shida za hela, hawana mzunguko wa biashara. Kama mnaweza mkawa mnawaibia hela zote kama hizo, ni hatari sana.
Mimi mwenyewe nitakuwa na uchungu wa kupita kiasi, hata Mungu atawalani. Mnatakiwa hizo hela mzitolee ripoti inayowezekana. Mnajua mimi sigusagi hela. Hiyo ndo kawaida yangu. Mimi sihangaikagi na hela ya mtu. Napata 3,000 za pale kwangu zinanitosha. Kwa hiyo ripoti ya mwezi ujao mtoe ripoti inayoweza kuwatosha watu. Msitoe maelezo ambayo hayatoshi. Mnanielewa jamani? Mimi nafunga kikao. Hao watu wamefunga maduka yao 15,000, sio hela ndogo. Sio hela ndogo kwa biashara ya hapa sokoni. Sio hela ndogo, ni hela nyingi. Hawezi mtu kutoa shilingi 15,000 afu namuibia tena. Ni hatari sana. Na waombeni mwezi ujao mlete ripoti inayotosha kwa watu hapa. Na mbinguni haya nimeyasema, na mbingu ina habari juu ya mambo haya. Muondoke mkiwa mmechukia alafu mmefurahi sana kwa sababu nimeongea ukweli ambao mbinguni wana habari. Muondoke mkafanye biashara.